Juhudi za Marekani na washirika wake kuishinikiza India kujiunga na kampeni yao dhidi ya Urusi zimeambulia patupu. Hii ni kwa mujibu wa balozi wa Moscow mjini New Delhi, Denis Alipov, ambapo alizungumzia hilo. Shinikizo la watu wa Magharibi kwa India linaendelea. Sera katika suala hili inatungwa kwa uwazi na Marekani. Ni kuhusu kuiondoa India kuwa mbali na Urusi, yaani isiwe mshirika wa karibu na Urusi. Alipov aliwaambia waandishi wa habari kupitia gazeti la Izvestia katika mahojiano yaliyochapishwa Jumatatu, ambapo mwanadiplomasia huyo wa Urusi aliongeza kuwa kudumisha uhusiano wa urafiki na nchi yetu ni kwa maslahi ya kitaifa ya India. Ninaamini kwamba haitoatoa dhabihu kwa matakwa ya mtu mwingine. Huku kukiwa na mzozo wa Urusi na nchi za Magharibi kuhusu Ukraine, New Delhi imekuwa ikifuata sera yenye uwiano inayoonyesha uhuru katika kufanya maamuzi. Alipov amesisitiza mbinu za shinikizo la kisiasa hazifanyi kazi tangu wakati huo. Tangu kuzuka kwa mzozo nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, India imekuwa ikisita kujibu matakwa ya Marekani na Umoja wa Ulaya ya kulaani Moscow au kujiunga na vikwazo vya Magharibi. Hata hivyo, nchi hiyo ambayo imejiweka katika nchi zisizofungamana na upande wowote bado imeendelea kuwa mshirika wa Urusi tangu historia. Kadhalika, wakati huu nchi ya India imekuwa mnunuzi mkuu wa mafuta na gesi kutoka nchini Urusi baada ya vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, nchi za Magharibi katika baadhi ya mikutano yao walilaani nchi zote zinazoendelea kuunga mkono ununuzi wa mafuta pamoja na gesi ya Urusi, ingawa kuna mataifa ya nchi za Magharibi yakiwemo yale ya NATO yanayoendelea kununua bidhaa hizo kutoka nchini Urusi. India imekuwa mnunuzi nambari 2 ukiachana na Uchina, lakini pia India ni miongoni mwa wanachama wa BRICS ambao kamwe wasingeweza kuiweka mbali, wasingeweza kuitenga Urusi katika kila namna. Wakati wa mkutano na rais wa Ukraine Vladimir Zelensky katika mkutano wa kilele wa G7 mwezi uliopita, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alisema kuwa New Delhi itafanya kila tuwezalo kusaidia kutatua mzozo kati ya Moscow na Kiev. Wakati huo huo, India imeongeza uhusiano wa kiuchumi na Urusi na mauzo ya biashara ya mafuta na biashara zingine yakipanda hadi dola bilioni 39.8 mwaka uliopita. Kulingana na New Delhi, mataifa hayo mawili hapo awali yalilenga kuvuna alama kwa maana fedha karibia bilioni 30 dola ifikapo mwaka 2025. Urusi imekuwa muuzaji mkuu zaidi wa India wa mafuta huku usafirishaji ukiongezeka mara 12 mwaka 2022 na kufikia tani milioni 24, Alipov alisema. Ni muhimu kwamba pande zote zina nia ya mikataba ya muda mrefu na sio tu linapokuja suala la mafuta, aliongeza. Moscow na New Delhi zinaunda na kukamilisha mifumo ambayo inaruhusu sisi kuendelea kushirikiana bila kujali vikwazo vya upande mmoja dhidi ya Urusi. Njia moja kama hiyo ni kubadili sarafu za kitaifa katika biashara ya nchi mbili, balozi huyo alielezea, akiongeza kuwa India iko wazi na inaona hatari zinazohusiana na sarafu za kigeni. Urusi na India zimefufua makazi ya rupia katika biashara zao, lakini pia amesema, nadhani hatutakata tamaa juu ya dola ikiwa hatungelazimishwa kufanya hivyo. Mwenendo wa kuondoa dola umekwama, umewekwa na Wamarekani wenyewe, Alipov alidai. Hata hivyo, bado kuna msuguano kati ya India na nchi za Magharibi. Bado baadhi ya nchi za Magharibi hasa NATO zinaamini kwamba India tayari wana ukaribu mzito na Urusi, na hivyo wamekuwa wakitafuta kila njia kuhakikisha kwamba inaachana na inavunja uhusiano wake na Urusi, ambayo watu wa Magharibi wanaiona Urusi kama hasimu wao mkuu. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.